Sinza ni kwa wajanja, lazima athibitishe ujanja wa Sinza unatokea wapi.
Naam, mtazamaji wa Daily News Digital, hivi sasa jambo kubwa ni kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tayari tumeingia siku ya 4 katika kampeni hizo. Tanzania vijiji mbalimbali vinazungumza kampeni na sisi Daily News Digital tumefika kwenye mitaa yenyewe. Wanazungumza nini kwenye kampeni hizi ambazo zinaendelea? Timu yetu leo imetia kambi katika mitaa ya Sinza E kufahamu, je, kampeni nako huko zinaendeleaje? Sasa baada ya kuongea na wananchi ama kabla ya kuongea na wananchi, tunazungumza kwanza na wenye dhamana katika maeneo yao, kimaanisha vyama vyote ambavyo vinashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na leo ni zamu ya Chama cha Mapinduzi CCM ambao nao wana kampeni hapa katika viwanja hivi vya Sinza E. Wanakuja kutuambia kile ambacho wamejipanga nacho kwenye kampeni hizi. Na leo tupo hapa na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Sinza. Yeye ni Yusuf Ramadhan. Yusuf Ramadhan, karibu sana, hongereni kwanza kwa kampeni.
Asante sana.
Siku ya 4 leo, joto lipoje kwanza?
Kwa ujumla hali ipo shwari. Hali ipo shwari kama mnavyoona, tayari sisi tunaendelea. Leo ni siku ya 4, tunaendelea na maandalizi. Tulianza na kampeni ya kuwatambulisha wagombea wetu katika maeneo yote. Kwa hiyo kijiografia, mtaa wetu wa Sinza E una mashina 9 ya kiuongozi wa Chama cha Mapinduzi. Siku ya kwanza ilikuwa ni kuwatambulisha wote kwenye mashina yote 9, tulizunguka na wagombea. Siku ya pili ilikuwa ni mkutano mdogo wa hadhara ambao ilikuwa ulihitimishwa na zoezi la nyumba kwa nyumba. Siku ya tatu ilikuwa ni pia ni nyumba kwa nyumba, lakini kwa makundi maalum, mamalishe, bodaboda. Leo siku ya nne ni mkutano mkubwa wa hadhara ambao muda si mrefu tutakwenda kuanza, na haya ndio maandalizi ambayo sisi tunaendelea nayo.
Umezungumza kwamba huu ndio mkutano mkubwa ambao mnaofanya.
Ndio.
Pengine tunaweza tukaipa jina ndio funga kazi.
Kwetu sisi kutokana na ratiba, siku ni chache za kampeni, lakini kutokana na ratiba sisi tunasema ya kwetu leo hii, leo ni funga kazi. Sababu pia ukiona yani tuna maandalizi tofauti ambayo tumeyafanya kuanzia kimbinu, kisera, kiutaratibu, kimipango, kiposters, kila kitu tumekifanya kama unaona namna tulivyojiandaa.
Wananchi wenyewe wamepokea vipi?
Wananchi kwa ujumla, wananchi wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama tawala na ni chama ambacho kimebeba dhamana kubwa ya wananchi. Kwa hiyo sisi kwa wananchi tunasema tuna kila sababu ya kusema kuwa sisi ni wapenzi thabiti wa wananchi. Kwa hiyo kama utavyoona muda si mrefu hapa pata, yani rangi zitakuwa tofauti. Utaona kabisa rangi halisi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi amevaa sare, lakini kuna mwananchi ambaye amevutiwa na Chama cha Mapinduzi ambaye ni mkereketwa, anakuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi. Utawaona muda si mrefu.
Natamani muda mchache ujao ushuhudie hichi ambacho anakisema mwenyewe, kwa sababu nikizungumza mimi nitakuwa nimemlisha maneno. Amesema kwamba viwanja hivi muda mchache ujao vitatawala rangi ya Chama cha Mapinduzi. Labda atuambie kuna mara nyingine ambayo mmefanya katika uwanja huu ukafikiri ambalo umelisema ili kuthibitisha kile ambacho unakisema.
Kufanya katika kiwanja hichi tuna taratibu za chaguzi zetu za taratibu, kila baada ya miaka 5 kuna chaguzi. Hichi kimekuwa ni kiwanja rafiki ambacho yani huwa kinabeba maono ya mtaa wetu. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia sisi hapa hatuna shaka. Muda si mrefu utaona kabisa yani rangi tofauti ambayo nasema kabisa Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Sinza ni chama madhubuti na kinapendwa na wananchi pia.
Sasa tukizungumza kuhusiana na eneo kama hili, pengine kabla mgombea mwenyewe haja kusema mambo yake, nafikiri kama chama mnakuwa na mkakati wenu ambao mnakuja nao. Ninyi kama Chama cha Mapinduzi, ni mambo gani ambayo mnataka kuwafanyia watu hapa? Kwa sababu naamini wewe ni msemaji na ilani ama ajenda za mgombea mpo nazo nyinyi.
Kabisa. Nikwambie tu ndugu mtangazaji, mgombea wetu yani tuseme ni kipindi chake cha pili. Tunaomba ridhaa apate kipindi cha pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari kamaliza miaka yake 5 ya mwanzo. Ilikuwa 2019 2024 kamaliza. Sasa hivi tunaomba tena ridhaa 2024 2029. Kwa hiyo ni mtu ambaye kuna mengi mazuri aliyoyafanya, kuna mengi mazuri ambayo alitarajia kukamilisha hajakamilika. Kwa hiyo ni muda sahihi wa yeye kuja kuthibitisha kwa nimefanya 1 2 3, ila naomba ridhaa pia nende nikakamilishe 1 2 3 ambayo sikukamilisha. Katika machache tu ambayo yani aliyoyafanya mgombea wetu ambaye amemaliza miaka yake 5 hivi anaomba ridhaa, ni swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama katika mtaa wetu limekuwa ni madhubuti sana. Yani na ninavyokuhakikishia Katika sehemu ambazo watu walikuwa wanalaza magari, sasa hivi yani magari yanapungua. Mtu ana uhuru wa kuweka gari yake nje na kaingia kulala bila shida aina yoyote, na ataamka asubuhi gari lake liko salama. Hata hapo tumefikia kwenye mtaa wetu, unaweza ukasahau hata kufunga mlango, lakini kutokana na ulinzi ulivyokuwa madhubuti, unalala unaamka salama salmini. Hiyo ni mojawapo ambayo amelifanya. Lakini pia kuna mambo ya miundombinu. Unajua miundombinu ina process ndefu kiutaratibu, lakini ni mtu ambaye anapambana usiku na mchana kuhakikisha mtaa wake unakuwa ni mzuri zaidi kutokana na jina Sinza ni kwa wajanja. Lazima athibitishe ujanja wa Sinza unatokea wapi.
Kwamba
Sinza ni kwa wajanja, lazima athibitishe ule ujanja wetu sisi unatokana na nini. Ndio maana kamaliza miaka 5, kuna programu alizokuwa nazo nyingi, lakini kuna baadhi amekamilisha, kuna baadhi anakimbia na zikamilike. Lakini na imani wananchi, wanachama wote tukiwa kitu kimoja, tukimpa ridhaa miaka mingine 5 atakwenda kukamilisha kile ambacho alikuwa hajakamilisha.